Alright, ipokee nyingine kutokea Clouds Digital. Niko na mshikaji wangu Mlambauzi, mmoja kati ya washikaji ambao wana deal na mavazi ya mastaa tofauti tofauti, lakini kwa event yetu ya Jumamosi ambayo tulifanya vizuri kwenye Malkia wa Nguvu, alikuwa amemvalisha mtoto wa Shetta ama mwenyekiti wa Chipukizi Taifa, namuongelea Kayla. Na kwaje mzee wangu?
Fresh ni poa kabisa.
Uko poa kabisa. Mlambauzi ndio jina ambalo tunalitumia kibiashara na kila sehemu.
Kabisa kabisa.
Kidogo kwa watu ambao pengine litakuwa ni jina jipya, Mlambauzi ni mshikaji ambaye ana deal na nini haswa kwa ukubwa zaidi?
Aha, kwa majina kamili ambayo nilipewa na wazazi wangu ni naitwa Dennis Joseph Kweka. Ila kwa jina la biashara najulikana kama Mlambauzi. Yes.
Kwa nini kutoka kwenye Dennis Joseph mpaka Mlambauzi? Au Mlambauzi ile kwamba anayelamba uzi?
Mlambauzi, yes.
Ilikuwa jaje hiyo?
Hiyo ilikuja ni baada ya mimi kumaliza diploma, nika kidogo mambo yakawa hayako vizuri kifedha, ikabidi nikajifunze ufundi. Kwa hiyo wale wenzangu ambao walifanikiwa kwenda degree wakaniambia ili kula yako ni lazima ulambe uzi.
Okay, ndio jina
Yes. Kwa hiyo ikaenda ikafanyika kama utani, tukaishi nalo.
nice. Nzuri sana, hongera kwa kazi nzuri. So umeniambia ulivyomaliza form 4 ndo uliingia kwenye hii biashara. Diploma ya nini umechukua?
Nipiga procurement.
Procurement and supply.
Yes, yes.
Nice. Hongera sana. Nyuma, nirudishe nyuma kidogo before kuanza kufanya shughuli za ushonaji. Plans zilikuwa ni nini? Kuja kufanya kushona ama before ndoto zilikuwa nyingine kabisa na mipango ilikuwa mingine, kuja kufanya kitu kingine kabisa?
Before ndoto zilikuwa ni kuajiriwa huko kwenye mambo ya kifedha.
Okay.
Yes. Kwa hiyo iliposhindikana na kipindi kile ajira zilikuwa ni ngumu, nikaona ni kitu, kwa nini sijifunze hichi kitu?
Umekaa nyumbani miaka mingapi baada ya kupata diploma?
Nilikaa mwaka mmoja tu. Yes.
Unaona, ni mwingi sana.
Mwingi sana. Ndio, ndio. Ndio.
So idea ya kwamba nitashona alikupa mtu nini kilikuconvince? Uliona nini? What came in your mind ukaona sasa kumbe nikishona naweza nikatengeneza pesa?
Idea ilikuja kwa sababu nyumbani sisi tuna duka la vifaa vya ushonaji. Kwa hiyo ilikuwa mimi nikitoka shule natakiwa nikae dukani. Kwa hiyo vitu nyuzi nini vitu vyote hivi nilikuwa nacheza navyo sana. Yes. Sasa walipokuwa kuja mafundi pale wanakuja kufanya finishing ya nguo, nikaona hichi kitu unaweza ukakifanya kama biashara. Ndipo nika switch kwenda kwenye kujifunza. Nikaona sasa mimi ili niweze nika master zaidi, wacha nijifunze kabisa.
Nzuri sana. So nyumbani umesema walikuwa wanashona. Hiyo ni Arusha hiyo?
Arusha hiyo.
So mzee hakuwahi kuwa mshonaji, mama hakuwahi mshonaji, ilikuwa tu ni vifaa.
Kwa ni vifaa tu vya ushonaji. Ndio, ndio. Ndio.
So ukaamua kuanza kufanya ushonaji sasa. Ukaenda shule kusomea.
Hapana, niliwaza kwenda shule lakini nikaona kuna mtu akanishauri akaniambia shule utachelewa sana. Nikatafuta fundi mzuri ambaye anajua. Shout out kwa mmoja anaitwa Jonas, yuko Arusha pale, ndipo alinipa ujuzi sasa. Ndio.
Kwa miaka mingapi?
Kwa sababu kwanza nilikuwa na njaa alafu huku nishaambiwa huku lazima nitafeli. Nakumbuka nilianza kujifunza kwa suruali. Nililipa ada ya miezi 3, lakini mimi ndani ya mwezi niliweza kushona suruali na nikamaliza kila kitu complete.
Ndani ya mwezi mmoja.
Ndani ya mwezi mmoja. Yeah.
Hongera sana. Na umaster sasa ukatumia muda gani kumaster ile kwamba sasa na uwezo kwenda kufanya biashara yangu?
Sasa kwenye kumaster nilivyotoka pale nilikuja Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaenda nikaajiriwa Specials kwa Jeff, kama unamfahamu Jeff. Nashukuru yeye aliona zaidi ya kile nilichonacho. Alinifundisha jinsi ya hiyo biashara inavyofanyika. Na nilipo master nilimuomba bana, nikamwambia mimi naomba niende nikajitegemee. Alinipa bless zote kabisa. Yeah.
Hiyo kama unakumbuka ilikuwa mwaka gani anakupa baraka zote?
Ilikuwa 2020. Yes.
Kwa hiyo rasmi ni miaka 3 tangu umeanza biashara yako mwenyewe.
Tangu nimeanza biashara yangu mwenyewe rasmi miaka 2. Yes. Kwa sababu nilipotoka pale nilibidi niende, sasa unajua huna mtaji. Kwa lazima ujikongoje huku na huku. Yeah, kwa hiyo nikajikongoja kuna huku na nini, kajichanga hivyo.
Hongera sana. Kwenye hiyo struggle ambayo unanisimulia mpaka leo tunapiga story kwa sababu ni moja kati ya watu umewavalisha mastaa, akiwemo pia Kayla ambaye alipendeza sana siku ya Malkia wa Nguvu. Connection ilipatikana wapi? Kuna mwingine anaweza kuwa, sasa huyu alipataje connection hii sasa?
Basi kwanza kitu ambacho nikurudishe nyuma kidogo. Nilikuwa niko Mwenge.
Back in the day kama 2020 nikakutana na Hussein Paparazzi.
Hussein wa leo tena.
Leo tena. Akawa anaona kazi zangu akaniambia, Dennis, hii kitu wewe unafanya kwa style ya udogo sana, wakati hichi kitu ni kikubwa zaidi. Akaniambia wewe lazima uende mjini. Nikamwambia bro, mimi sina connection yoyote. Akaniambia usijali. Nilikuwa kwenye ka frame kadogo tu, ka frame kadogo ambacho tulikuwa tuna share. Akaniambia ni lazima uende mjini. Nikamwambia, akawa nasikia naitwa Mlambauzi, Mlambauzi. Mimi kipindi natumia Golden Bespoke. Kwa hiyo mtaa ulikuwa unanijua kama Mlambauzi. Mimi Instagram ukija unanikuta ni Golden. Akaniambia tuachane na hii Golden. Lazima uishi na hii Mlambauzi. Nikamwambia bwana Hussein, hii kitu haiwezekani. Hii jina limekaa kimeyeyushwa sana. Mimi nataka ile la kizungu. Akaniambia uzungu hapa mjini huwezi toboa. Umeona? Kwa hiyo Hussein aliforce yeye. Bana lazima uwe ipo tayari ilishashika mtaani.
Jina ambalo mtaani lipo. Big shout out to Hussein popote aliko. Yeah.
Wote alipo ya. Kwa hiyo mwamba pale alichokifanya basi tukaamua kwenda na lile jina.
Nice.
Yeye ndo aliniconnect na hizo njia, aka blow up akaniletea Ali Kashmiri. Kwa mimi nikaanza na Kashmiri.
Okay.
Yeah.
Baada ya hapo ndo mambo mengine yakaanza flow.
Mengine
So far kuanzia safari ya Hussein na kuchukua na kuconnect na watu maarufu na nini, mpaka sasa tayari tumefanikiwa kufanya kazi na nani na nani.
kwa sasa ni wengi, ni wengi kiukweli, na kazi ambayo ilinifungulia zaidi ilikuwa ni kazi ya Salim Kikeke kipindi akiwa BBC. Yeah, yani ile kwa kweli pia nimshukuru pia Hussein. Yeah.
Na hiyo pia ilikuwa connection. Hussein mtu mbaya, Hussein tamtafuta na mimi kwa ajili ya connection I say. Mpaka kwa Kikeke.
Kwa sababu Hussein nilimcheki nikamwambia bwana, mimi huyu jamaa nataka nifanye naye mchongo. Lakini sina connection naye yoyote, nishamtumia sana ma DM ajibu. Sasa nakumbuka hiyo siku nilimcheki Hussein saa 8 usiku bro. Nilikuwa nimeweka notification. Kila nani anachoposti Salim mimi nakiona. Kwa sasa nimeshtuka saa 8 nikakuta Salim ameposti. Kuingia naona jamaa ametoa bongo. Nikaona haiwezekani. Nikamcheki Hussein usiku huo huo. Bwana Mlambauzi, mbona usiku sana? Nikamwambia sikia, kesho fanya vyovyote tukutane na Salim. Akaniambia hilo limeisha bro. Kesho yake akafanyia mchongo, kesho kutwa Salim akanipigia master. Kwangu ilikuwa ni kama ndoto kabisa, kwa sababu naingia WhatsApp naona huyu mbona mtu namjua huyu.
Haiwezekani.
Mbona Kikeke yani fulani, afu namba sio ya bongo hii.
Namba fulani profile picture fulani naifahamu. Oh yeah.
Ile siku siwezi nikaisahau mimi kwenye maisha yangu.
I see.
Yeah.
Nice, hongera sana. So ulijisikiaje ile moment ya kwamba sasa kutoka kwenye kusemwa kwamba nitaishi kwa kulamba uzi, leo uzi ambao nimeulamba ameuvaa Salim Kikeke?
Shukrani. Bro, ile kitu ilienda viral kiasi kwamba kuna watu ambao walikuwa hawaamini kwenye hii kazi yangu kabisa. Lakini ikawa ni kwamba unajua simu ni nyingi sana, simu zikawa ni nyingi. Nashukuru Mungu akabless, tukaja Mikocheni. Sasa hivi tuko Mikocheni bia.
Umeona bwana, ofisi yako upo karibu kabisa na nyumbani kwangu hapo, kila nikipita na kuta bonge moja la frame ukutani limepigwa mlamba uzi.
Bauzi nini?
Basi mimi nikawa najua jina la ukoo.
Hapana shehe.
I say hongera sana. Connection ya kumpata Kyla ilikuja vipi? Na I'm pretty sure pia ilikuwa ni event muhimu kwa Kyla na baba yake Shetta. So connection ya kwamba wewe ndo utaonyesha outlook ya Kyla ambayo itaenda kutazamwa na mamilioni walikuwa wanatazama live, lakini na watu wote ambao watakuwa wanaitazama duniani kote. Ulipata wapi?
Basi connection hiyo ilipokuja ni kwamba kwanza shout out pia kwa kamati ya Malkia wa Nguvu, na pia shout out zaidi kule kule kwa Hussein. Kwa hiyo Hussein alipochekiwa aliambiwa bwana kuna mchongo 1 2 3. Akaambiwa huyu mtu ana option mbili. Adhamini au tumpatie pesa. Nikamwambia mimi pesa sio kitu. Sio shida pesa. Tatizo ni kwamba issue ni kwamba mimi hiyo connection ndo ninaitaka. Sihitaji pesa. Kwa ndipo Hussein ndo mimi nikakutanishwa na Shetta. Shetta ndipo akamleta Kyla. Kwa connection ilienda kama hivyo.
So idea ya kwamba unajua Kyla siku alikuja, watu walikuwa wakimwangalia Kyla wanaista, yani wanaipata picha ya kwamba kama Mama Samia fulani hivi alivyokuwa mdogo, jinsi ambavyo alivaa, kama ambavyo mostly president wetu wanapendelea kuvaa kiremba chekundu na nini. So ile idea ya kumtengeneza ni wao walikuja na ile theme kwamba tunataka aonekane hivi, ama wewe uliona kwa sababu ya event aende hivi?
Kwanza niulize kwanza event inahusiana na nini na maudhui yake yakoje, na wao wanataka Kyla Awe na maudhui yapi kwenye ile event, kwa sababu nikaelezwa kwamba maudhui ya Kayla yanahitajika yafanane na Mama Samia. Kwa mimi katika nani zangu nilizoangalia nikaona ile issue ni imekaa kiserikali pia na pia ki entertainment. Lakini kwa event kama ile pale niliona ni ile black ni nzuri zaidi kuliko angeenda na nani ya kisherehe. Kwa rangi kala ile ya kisherehe ingemtoa kwenye ule uhalisia wa Mama Samia.
Okay.
Yes. Ndipo nilichofanya ni kwamba inabidi ni deal na zile details za Mama Samia. Moja ya kitu kikubwa ambacho kwa Mama Samia ni kile kilemba.
Oh yeah.
Kile kilemba ni maarufu.
Na rangi ukaipatia.
Mle mle, umeona eh? Tulichokuja kuamua kucheza nacho kingine ni kala ya ile dress yake ilivyo. Ile dress kwa sasa imekuwa maarufu kwa jina la Mama Samia. Yaani ukienda popote
Nipe kama Mama Samia style.
Samia style, yes. Na ile style ina style nyingi nyingi, lakini tuliamua kuanza na ile kwanza.
Okay.
Zitakuja nyingi sana zinakuja kwa sababu Kayla tumeongea naye zaidi.
Nice.
Kwa hiyo zitakuja nyingine za style tofauti tofauti na rangi tofauti.
Kwa hiyo manake tutegemee kukuona ukimvalisha sana Kayla.
Kwa sababu kwanza kumvalisha kwanza ni tutambue kwamba ni mwenyekiti wa Chipukizi Taifa. Umeelewa eh? Kwa hiyo lazima aonekane clean, yani mwenyekiti.
Kama mwenyewe.
Umeona? Kwa hiyo tutakuwa tutahakikisha hilo kila siku. Yeah, ndio.
Shetta hajawa interested na yeye kumvalisha.
Pia Shetta.
Siku ile pia ile suit alikuwa Shetta.
Yeah.
Blue fulani vimeng'aa.
Ilikuwa ni grey fulani hivi amemix na black trouser na shati yake nyeupe. Tulihusika pia.
Nice.
Yeah.
Hongera sana.
Familia na yeye wa Mlambauzi.
Nice. Hongera sana. Tukianza kupiga story za Shetta, Kayla na mastaa wengine ambao tumewataja hapa, mwingine anaanza kuogopa, yule mlambauzi sio level yangu yule. So how do you deal na hawa watu wengine, kwa maana kwamba cost zinakuwa vipi, procedures zinakuwa vipi mtu akitaka kupendeza na wewe?
Okay, yani hiyo sisi hiyo sikuogopeshe issue ya mastaa na nini. Sisi tunadili na watu wote, rika zote, lakini obvious tunachodili nacho huyo mtu ni iwe ni casual style, tunadili na suti, tunadili na kaunda suti, zote tunadili nazo. Ukitaka siku utoke zako bwana, leo najisikia nitoke tu casual yani. Umeona, yani nisipigilie sana, nisinani sana, kawaida tu fulani hivi. Tunafanya hivyo vitu. Yes.
Na gharama zake zinaeleweka.
Level kabisa yani. Mtu yoyote anaweza ku afford.
Nice.
Yeah, na biashara yetu sisi tunazungumza. Hatutaki kukomoana.
Nice.
Yeah.
Kuna watu wako mbali wanakuwa hawako Dar es Salaam, hawana access ya kufika Mikocheni na nini. Hao jamaa wanaweza kukupata vipi?
Kuna option mbili. Kuna option ya sisi kuweza kukuelekeza vipimo jinsi ya kupima, na ukipata fundi ambaye anapima, sisi tunamuelekeza jinsi tunataka upime 1 2 3. Tunamtumia list ya vitu ambavyo anatakiwa kupima. Then kuna option nyingine, kwa mfano kwa walioko Arusha tuna tawi pale, walioko Mwanza kuna mtu pale wa kuwapima fresh kabisa, walioko Dodoma kuna mtu. Yes.
Na mitandaoni?
Mitandaoni tunapatikana kwa jina la Mlamba_uzi. Yes, na tuna namba zetu pale ambazo unaweza kucheki kawaida normal calls na WhatsApp ambazo 0689 79 31 46.
Nyinyi mafundi cherehani, nyinyi ndio mafundi ambao mnaongozwa kwa kulaumiwa bwana. Imefika Pasaka, imefika Christmas, imefika Idi. Niko vya fundi hapo King.
By the way, kuna wasichana kama wawili hawakuja Malkia wa Nguvu kwa sababu mafundi wamechelewesha nguo.
Ila okay. Unaona sasa.
Nana Doll na Happy wa Beka Flavour.
Okay. Hawakufika kwa sababu nguo zimechelewa. Umeona? So ni jambo, nashukuru sana Hussein. Kwa hiyo ni jambo ambalo of course najua mnakutana nalo sana. Kwako unalihandle vipi na una maintain vipi lawama za wateja za kudai kwamba nguo zinachelewa na nini?
Mimi ninachojitahidi ni kwamba ni lazima niangalie ratiba yangu. Yaani unaponiletea nguo yako, ni lazima niangalie ratiba yangu. Nikiona ratiba yangu bana hii haiwezi kufix, sipokei kazi ya hivyo kabisa yani.
Kabisa. Wewe sio fundi John.
Mimi bora hela nirudi, bora ni urudi na hela yako, lakini nisivunje ule uaminifu ambao nishajijengea na watu.
Kabisa. So haijawahi kukukuta hiyo.
Ilishai kunikuta mara moja sana, lakini kitambo huko zamani sana.
Zamani sana.
Yeah.
Huwa unajisikiaje unavyosikia mtu kama ambavyo umepewa taarifa hapa kuna warembo wawili walishindwa kufika Malkia wa Nguvu kwa sababu nguo zao mafundi walizingua, alafu wewe upo kwenye hiyo tasnia, huwa unazipokea vipi hizi?
Kwa kweli huwa sio kitu kizuri kwa sababu hujui yule mtu ile unajua lazima uipe pesa ya mtu thamani. Kwa hiyo inapokuja kwenye kuipa pesa ya mtu thamani, lazima uzingatie kuna ule muda wake ambao aliuweka, kuna image ambayo aliiweka kwamba hii nguo nitakapoivaa kwenye ile event na nini na kila kitu. Umeona? Mfano kama mtu ambaye amecheleweshewa nguo na ilikuwa ni event, kwa mfano kama ile Malkia wa Nguvu. Imagine tayari ile mwakani kala itakuwa ni nyingine. Ile nguo ataivaa wapi?
Ndo basi tena.
Ndo basi, yani shughuli ishaisha. Umeelewa eh? Umemdisappoint mara ngapi? Ni mara moja, si ndio? The issue ni kwamba inakuja taarifa ambayo itakayoenda kwa watu wengine ni mbaya zaidi kuliko ambayo ile ingekuwa ni nzuri. Mimi ninachopenda kushauri ni better usipokee kuliko ukapokea then ukamdisappoint mtu. Yeah.
So kwa hizi steps zote ambazo umefanya so far, Mlambauzi tayari imefanikiwa kuona vijana wangapi ambao wanakusaidia kwenye haya maswala?
Kwenye haya masuala mpaka sasa hivi nina vijana 4. Yes. Ndio. Shukrani.
Unatusaidia kupunguza vijana ambao hawajaajiriwa mtaani.
Kabisa kabisa. Yeah.
Kwa kijana ambaye anatamani kuja kuingia kwenye hii biashara kufanya kama unachokifanya, ushauri wako kwa sentence 2 3.
Ndio. Kwa sentimita 3 ni kwamba ajifunze soko linataka nini. Na pia ajifunze quality. Yeah.
Quality ya.
Quality ya kitu anachotaka kukifanya.
Okay.
Yes. Asiingie kwa sababu ana mtaji, asiingie kwa sababu hana kazi ya kufanya, na wala asiingie kwa kwamba kuna kitu anasikilizia. Aingie kwamba anakipenda kile anachokifanya, akifanye kwa moyo, mafanikio na pesa yatakuja.
Nice.
Yeah.
Nzuri sana. Mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Nashukuru sana kwa kile, hongera kwa kile ambacho unakifanya. Kwa washikaji ambao tayari baada ya kutazama interview yetu wanatamani sana kufanya kazi na wewe, waambie kitu yoyote.
Mimi napenda kuwakaribisha sana Mlambauzi. Tupo na tunafanya vitu tofauti tofauti.
Wale ambao wanataka kuja kufika ofisini pia unaweza kuwaelekeza pia.
Kwa ofisi zetu zipo Mikocheni B, ni karibu na mjengoni hapa, karibu na Clouds, na ni mtaa wa Msikitini, nyumba namba 70. Yes, mnakaribishwa sana. Ndio.
Wateja wako wapya.
Nawakubali sana.
Unawapenda sana.
Nawakubali sana.
Style gani ya suit inafurahishwa zaidi kushonwa na wewe? Yaani unaifurahia zaidi kuishona?
Zote bro, zote.
Zote. Zote.
Yes.
Star au kiongozi ambaye ujamani kija kumpata nitamvalisha hata amini.
Ni wengi.
Hata watatu wanne kwenye upande wa viongozi, kwa sababu viongozi ndo wanavaa zaidi suti, na kwa upande wa hao maceleb ambao wanavaaga suti occasionally.
Kwa mimi naweza nikamtaja Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Yule mwamba yani kuna siku yani.
Ananyoka sana. Suti zake zinanyoka sana.
Zinanyoka sana. Zinanyoka
Unatamani sana kuja kumshonea.
kabisa.
Okay.
Yes.
Mwingine
Yaani naamini Clouds watanisababishia.
tutakusaidia. Hussein na hili utashindwa kweli?
Watanifungulia dunia hii.
Lazima unakuwa unachokitaka. Mwingine ambaye you wish tukiachana na mheshimiwa,
Mwingine kwa nije kwa watangazaji
watangazaji, tasnia yoyote ya burudani kwa ujumla wake.
burudani, BDOZEN alisikia hili.
Naye amesikia.
Anakaribishwa.
Kijana kutoka XXL, ndugu yetu bwana. Naye kwa nini naye umesema Mheshimiwa JK kwa sababu ananyuka sana, suti zinanyoka. Vipi kuhusu Dozen?
Naweka sana.
Naye ananyoosha sana.
Nyosha
Da, noma sana.
Ananyoka.
Hofu ndugu yetu Hussein utasaidia.
Hilo limeisha.
Wa kike, tuko kwenye msimu wa Malkia wa Nguvu.
Kwenye msimu wa Malkia Nguvu
Okay. So bado tupo kwenye msimu wa Malkia wa Nguvu. Bado tupo kwenye msimu wa Malkia wa Nguvu. Kwa hiyo kiongozi yote wa kike au mtu yoyote maarufu wa kike ambaye pia unatamani kumvalisha.
lazima tudili na Malkia wa Nguvu namba 1 Tanzania, ambaye ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wa pili ni Brenda Msangi, yule mkurugenzi wa CCBRT.
Okay.
Hao natamani sana watu.
President of course tunajua kwa sababu ni president namba moja nini. Vipi kuhusiana na brand?
Brenda pia naye unajua kwa sababu ana yule mama ana vitu vinakaa. Yes.
Vinakaa mwilini.
Yaani suti zake huwa zinakaa sana.
Nice.
Kwa hiyo kuna vitu natamani niviweke pale niviongezee. Ndio.
Mamangu Rosa alikuwa ananikumbusha hapa. Kumbe kimetokea ka msimu ka watu kupenda sana kaunda suits. Mtu anaona if I want to look casual basi bora nikae zangu kwenye kaunda nini fresh. Umeona? Kuna mentality ya kwamba kaunda ni for men, sio nguo ambazo zinaweza zikawa unisex na nini. Inakaa vipi kwa upande wa nyinyi fashionists?
Kwanza ni mkumbushe kidogo, Kaunda lilikuwa ni vazi ambalo lililetwa na Kenneth Kaunda. Alikuwa rais wa kwanza wa Kenya. Ndio alileta hiyo Kaunda na jina likawekwa pale kwamba Kaunda.
Akachukua na jina lake.
Then watu wakaja ni kwamba ni za watu wa serikali peke yake. Lakini nao unajua teknolojia imebadilika, utandawazi umekuwa zaidi. Kwa hiyo zimekuja ni kwamba ni focal, yani mtu anahitaji kwamba sihitaji nivae tai nifanye nini, mtu anaamua nivae kaunda. Na pia kaunda sio kwa ajili ya wanawake peke yake, ya wanaume peke yake. No, hadi watoto wa kike wanavaa.
Okay.
Na zinakaa vizuri kabisa.
Inawapendeza fresh kabisa.
Vizuri kabisa fresh.
Umeona kwa mfano videographer wangu hapa, mamangu kipenzi, unamuona akikaa kwenye kaunda na meremeta.
Anakaa vizuri kabisa. Yeah.
Mama sogea ba.
Kuna wabunge wengi sasa hivi wanavaa kaunda. Yes. Wanavaa vizuri kabisa na zinakaa vizuri kabisa. Yeah.
Mama tunzetu basi hapo, Mlambauzi, kwa sababu ni hapo tu, si unajua bwana. Anyways, my brother, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Nisingependa kuchukua muda wako mwingi sana. Kuwind up kabisa, chochote ambacho unatamani kutuambia sisi wana Clouds na watu ambao tunakutazama.
Kwanza nipende kuishukuru Clouds kwa kunifungulia dunia. Na kiukweli nimekuwa kile nilichokuwa nakitaka. Yes.
Hiyo ndio jambo.
Yaani hiyo ni jambo kubwa zaidi.
Nice.
Kwa hiyo nipende kuwashauri watu kusikiliza zaidi Clouds. Clouds ina fursa nyingi ambazo yani wewe ukizitumia kuna namna utafika. Ndio.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako. Washikaji zangu ambao mnadhani haya ambayo tumeongea yatakuwa bado hayatoshei kuona ukali wa mshikaji, unaweza kupita kwenye mitandao yake ya kijamii, anatumia mlamba_uzi. More details zipo pale kwa ukubwa wake. Mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother. Bye.